Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu Muislam, Allah subhanahu wa ta'ala kaahidi kuwaneemesha na kuwalipa wale ambao watakapokuwa wamejitolea kufanya khairi mbalimbali. Mfano wake kama kusimamia nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, kujenga misikiti kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man bana lillahi masjidan yabtaghi bihi wajha Allah azza wa jalla bana Allahu lahu baytan fil janna, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Anasema ya kwamba yule atakayejenga msikiti lillahi azza wa jalla, kajitolea kwa ajili ya Allah, hakufanya hivyo isipokuwa amefanya hivyo kwa lengo la kutafuta uso wa Allah, yani kwa maana ya kwamba kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mtu huyo akawa na ikhlas, kajenga katika hali ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa ajili yake Allah amemwahidi mtu huyo kumjengea nyumba peponi. Na katika riwaya nyingine kwamba Allah ameahidi kumjengea hiyo nyumba ya Allah, yani mfano wake peponi. Aliyoijenga nyumba ya Allah ardhini duniani, basi Allah atamjengea mfano wake peponi. Ndugu Muislamu, tujitahidi kutumia mali zetu kwa kadri ya uwezo kunako kutafuta radhi za Allah, kunako kuimarisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema tabaraka wa ta'ala, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Al-aya. Anasema ya kuwa mfano wale ambao wanatoa mali zao, yunfiquna amwalahum, wale ambao wanatumia mali zao, mfano wao ni kama punje moja tu ya harage au mahindi, punje moja. Hiyo punje ikaoteshwa ikaota katika mashuke saba, na katika kila shuke kuna punje 100. Limepandwa hindi moja na likaota mashuke saba, na kila shuke likawa lina punje 100. Ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha, na Allah anamzidishia na anamzidishia yule amtakaye. Mwenye kufanya kheri basi Allah anakuwa ni mwenye kumzidishia. Hivyo tutumie mali zetu, enyi ndugu Waislamu, kunako kuimarisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kupata uso wake, tupate radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wafakakumullah wa jazakumullahu khairan.